Tuliishia siku moja ya Mwenyezi Mungu atakavyoifanya dunia nzima iwe nzuri kama bustani ya Eden. Lakini leo tutizame yaliyoweza kuwapata Adam na Hawa. Maisha ya tabu yakaweza kuanza nje ya bustani ya Eden. Adam na Hawa walipitia tabu nyingi sana. Iliwapasa kufanya kazi kwa bidii ili mradi waweze kujipatia chakula. Mahali palipokuwa na miti mizuri ya matunda, waliona miiba mingi inazidi kuota kuwazunguka. Ndivyo ilivyokuwa Adam na Hawa walipokataa kumtii Mwenyezi Mungu, na hawakuweza kuwa tena rafiki wa Mungu. Zaidi ya hayo, Adam na Hawa walianza kufa. Kumbuka, Mwenyezi Mungu aliwaonya ikiwa wangekula tunda la mti fulani wangepata mabaya. Walianza kufa siku ile ile waliokula tunda. Walikuwa ni wapumbavu sana kukataa kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Watoto wote wa Adam na Hawa walizaliwa kipindi ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa amewafukuza wazazi wao katika bustani nzuri ya Eden. Kwa hiyo watoto wa Adam na Hawa nao wangezeeka na kufa kwa laana ya wazazi wao. Kama Adam na Hawa wangemtii Mwenyezi Mungu, wao na watoto wao wangekaa kwa furaha muda wote. Wote wangeweza kukaa duniani milele kwa furaha na amani na upendo. Hakuna ambaye angeweza kuzeeka wala kuwa mgonjwa na baadaye kufariki. Mungu anataka watu wakae milele na kwa furaha. Naye anaahidi kwamba siku moja watakaa hivyo duniani. Dunia nzima itakuwa ni dunia nzuri yenye kuvutia. Hata watu wote watakuwa ni watu wenye afya, watu watakaoishi kwa furaha na burudani tele. Kila mtu duniani atakuwa rafiki mzuri wa kila mtu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini Hawa hakuwa tena rafiki wa Mwenyezi Mungu. Kuzaa kwake haikuweza kuwa rahisi, alipata maumivu makali sana. Yote hayo ni baada ya kukataa kumtii Mwenyezi Mungu, iliweza kumletea huzuni kubwa sana katika maisha yake. Adam na Hawa wakazaa wana na mabinti wengi. Mwana wao wa kwanza alipozaliwa walimuita jina la Kaini. Mwana wao wa pili kuzaliwa walimuita Habili. Kaini na Habili waliweza kukua na wakawa wakubwa. Kaini alikuwa ni mkulima ambaye anakuza nafaka na matunda pamoja na mboga mboga. Yeye Habili alikuwa anafuga kondoo. Alikuwa anapenda sana kuchunga kondoo wadogo wadogo. Siku moja Kaini na Habili waliweza kumletea zawadi Mwenyezi Mungu. Kaini alileta chakula alichokikuza na Habili yeye alileta kondoo bora zaidi. Mungu alipendezewa zaidi na zawadi ya Habili na hakupendezewa na zawadi ya Kaini. Si kwa sababu zawadi ya Habili ni bora kuliko ya Kaini, hapana. Habili alikuwa ni mtu mzuri sana. Alikuwa anampenda Mungu na alikuwa anapenda sana ndugu zake. Kaini alikuwa ni mtu mbaya, alikuwa hapendi ndugu zake. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Kaini kwamba lazima ageuze njia zake anazoishi. Kaini alikataa na akakasirika sana kwa sababu Mwenyezi Mungu anampenda Habili kuliko yeye. Kwa hiyo Kaini akamwambia Habili, twende kule shambani. Halafu wakiwa huko peke yao, Kaini akampiga sana Habili ambaye alikuwa ni ndugu yake, akampiga sana tena sana. Baadaye akaweza kumuua. Lakini alifanya vibaya sana, kitu ambacho Mwenyezi Mungu hakuweza kukipenda. Ijapo Habili alikufa, Mungu akazidi kumkumbuka Habili kwa sababu alikuwa ni mtu mzuri na ni mtu aliyependa sana ndugu zake. Naye Mwenyezi Mungu hawezi kumsahau mtu kama huyo. Kwa hiyo siku moja Mwenyezi Mungu atamfufua Habili na hataweza kufa tena. Atakaa milele hapa duniani. Lakini Mwenyezi Mungu hapendi watu kama Kaini. Kaini alipokwisha kumuua ndugu yake, Mwenyezi Mungu akampa adhabu ya kumfukuzia mbali huko asiweze kuwa karibu na familia yake. Kaini alipoondoka na kwenda kukaa sehemu nyingine ya dunia, alimchukua mmoja kati ya dada zake akaweza kumfanya kuwa mke wake. Kisha Kaini na mke wake wakaanza kuzaa watoto, ambapo watoto na mabinti wengine wa Adamu na Hawa walikuwa wameolewa, nao wakazaa watoto. Upesi wakawa watu wengi sana duniani. Watu walipoanza kuongezeka duniani, wengi wao wakafanya mabaya mengi sana. Walifanya mabaya kama aliyoweza kuyafanya Kaini huko kipindi cha nyuma. Lakini mtu mmoja alikuwa ni tofauti sana na wengine. Huyu aliitwa Henoko. Henoko alikuwa ni mtu hodari sana. Watu wote karibu yake walikuwa wakifanya mabaya, lakini Henoko aliendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na wakati huo watu walifanya mabaya mengi sana. Na ukirudisha kumbukumbu utakumbuka kuwa ni nani alifanya Adam na Hawa wakatae kumtumikia na kumtii Mwenyezi Mungu, kisha wakala tunda ambalo Mwenyezi Mungu aliwakataza. Ni malaika mbaya, ambapo Biblia inamuita Shetani. Shetani lengo lake kubwa anataka kumfanya kila mtu awe mbaya kama yeye. Sasa siku moja Mwenyezi Mungu alimwagiza Henoko aende kuwaambia watu jambo fulani ambalo Hawakutaka kulisikia. Aliwaambia siku moja Mwenyezi Mungu atawaharibu watu wote wabaya. Watu hao walikasirika kwa kusikia hayo, hata walitaka kumuua Henoko. Hivyo ilimpasa Henoko aweze kuwa hodari sana ili awaambie watu hao jambo ambalo Mwenyezi Mungu alikusudia kulifanya. Mwenyezi Mungu hakuweza kumwacha Henoko akae muda mrefu kati ya watu hao wabaya, ambapo Henoko alikaa miaka 365 pekee. Inaweza ikakushangaza kwa nini nimesema miaka 365 tu, kwa sababu watu wa siku hizo walikuwa ni watu wenye nguvu nyingi kuliko watu wa sasa, na walikaa muda mrefu sana. Mfano, mtu aliyekuwa anaitwa Metusela alikuwa ni mtoto wa Henoko. Huyu yeye alikaa miaka 969. Imagine. Basi Henoko alipokufa watu walizidi kuwa wabaya sana. Biblia inasema kila jambo walilowaza lilikuwa ni jambo baya wakati wote, na kwamba dunia ilikuwa imejawa jeuri kubwa sana. Unajua sababu moja kwa nini watu wengi walikuwa ni wabaya sana duniani kipindi hicho? Yote hayo aliyasababisha Shetani, kwa sababu alipata njia mpya ya kufanya watu watende mabaya. Vuta picha, umekutana na mtu mrefu sana kama paa la nyumba yenu, si lazima utamshangaa? Utamshangaa sana. Sasa kwa wakati mmoja kulikuwa na watu wakubwa mno duniani, ambapo kwa sisi sasa tunaweza tukawaita magiant, ambapo Biblia inaonyesha kwamba watu hawa baba zao ni malaika waliotoka mbinguni. Kumbuka Shetani ni malaika, lakini ni malaika mbaya ambaye alikuwa akifanya mambo mengi sana mabaya. Hata alikuwa akigeuza malaika wa Mwenyezi Mungu wawe pia malaika wabaya, na mwishowe malaika wengine walianza kumsikiliza Shetani, waliacha kufanya kazi waliopewa na Mwenyezi Mungu huko mbinguni, wakaja duniani kujivika mili ya kibinadamu. Biblia inasema wana hao wa Mungu waliona wanawake wazuri duniani, wakataka kukaa nao pamoja. Kwa hiyo wakaja duniani kuoa wanawake hao. Biblia yenyewe inasema hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana, kwa sababu Mungu aliwaumba malaika wakae mbinguni. Malaika hao na wake zao walipozaa watoto, watoto hao walikuwa tofauti. Mwanzoni hawakuweza kuonekana tofauti sana, lakini walipozidi kukua wakazidi kuwa wakubwa na nguvu za kipekee sana, mpaka wakawa wakubwa mno. Watoto hao waliweza kuwa ni wabaya wasiofaa hata kwa mfano wa kuigwa, na kwa vile walikuwa wakubwa na ni watu wenye manguvu sana, waliwaumiza watu wengine wengi sana. Waliweza kujaribu kumlazimisha kila mtu awe mbaya kama wao. Henoko alikuwa amekufa, lakini sasa kulikuwako na mtu mmoja duniani ambaye alikuwa ni mzuri sana. Mtu huyo alikuwa anafahamika kama Nuhu. Siku zote alifanya mambo yaliyompendeza Mwenyezi Mungu. Wakati mmoja Mwenyezi Mungu aliweza kumwambia Nuhu kwamba wakati wake umefika wa kuharibu watu wote wabaya duniani. Lakini Mungu alitaka kumwokoa Nuhu na familia yake pamoja na wanyama fulani ambao walikuwa ni wengi sana. Nuhu alikuwa na mke na watoto watatu. Watoto hao ni Shemu, Hamu na Yafeti. Kila mmoja wao alikuwa na mke wake. Kwa hiyo familia ya Nuhu ilikuwa yenye watu 8. Mungu akamwagiza Nuhu afanye jambo geni kwa kipindi hicho. Alimwambia ajenge safina kubwa. Safina hiyo ilikuwa kubwa kama meli, lakini iliweza kuonekana kama sanduku kubwa ambalo ni refu kuelekea juu. Mwenyezi Mungu alimwambia Nuhu kwamba fanya iwe urefu wa vyumba vitatu kuelekea juu, uweke nyumba ndani yake. Vyumba hivyo vilikuwa vya Nuhu na familia yake, wanyama pamoja na chakula chao. Tena Mungu akamwambia Nuhu aikaze safina hiyo ili maji yasiweze kuingia ndani yake. Mungu akasema, nitaleta gharika kubwa liweze kuharibu ulimwengu mzima. Kila mtu atakayekuwa nje ya safina atakufa. Nuhu na wanaye waliweza kumtii Mwenyezi Mungu wakaanza kujenga safina. Lakini watu wengine walikuwa wakicheka tu, walizidi kuwa wabaya. Kujenga safina ilichukua muda mrefu sana, kwa sababu safina ilikuwa ni kubwa mno. Baada ya miaka mingi safina ikamalizika. Kisha Mungu akamwambia Nuhu aingize wanyama katika safina. Tena Mwenyezi Mungu alimwambia Nuhu aingize namna zote mbalimbali za ndege. Nuhu akafanya kama Mungu alivyosema. Kisha Nuhu na familia yake wakaingia katika safina. Ndipo Mwenyezi Mungu akafunga mlango. Nuhu na familia yake baada ya kuingia katika safina walingojea humo ndani. Je, ni kweli Mwenyezi Mungu angeshusha gharika kama alivyosema? Nje ya safina watu walikaa kama zamani, bado hawakuamini kwamba gharika lingekuja. Walicheka we, wakacheka sana, tena na tena wakacheka.
Lakini upesi wakaacha kucheka. Mara moja maji yakaanza kuanguka. Maji yalimwagika kutoka angani kama vile unapomwaga maji kutoka katika ndoo. Nuhu alikuwa amesema kweli, lakini sasa ukweli wake ukatimia. Lakini watu wote waliokuwa nje ya safina tayari walikuwa wamechelewa. Mwenyezi Mungu alikuwa ameweza kuufunga mlango sana na hasingeweza kuingia mtu yoyote. Upesi mabonde yote yakafunikwa na maji, yakawa kama mito mikubwa sana, yakaangusha miti na kupindua pindua mawe makubwa, na kelele nyingi zikaanza kusikika. Watu waliogopa sana, wakapanda sehemu zilizoinuka zaidi, wakiamini maji hayataweza kufika. Afadhali wangemsikiliza Nuhu na kuingia katika mlango ulipokuwa bado haujafungwa, lakini sasa walikuwa wamechelewa. Maji yakazidi kupanda juu sana. Siku 40 zikafika. Mchana na usiku maji yalimwagika kutoka angani. Yalifika hata kwenye vilele vya milima, na kwa upesi sana hata vilele vya milima mirefu zaidi viliweza kufunikwa kwa maji. Kama Mungu alivyokuwa amesema, kweli ilitokea. Watu na wanyama wote waliokuwa nje ya safina wakafa, lakini kila aliyekuwa ndani ya safina alibaki kuwa salama. Nuhu na wanaye walikuwa wamefanya kazi nzuri ya kujenga safina. Maji yaliweza kuiinua safina juu, ikaanza kuelea juu ya maji. Kisha siku moja mvua ilipokoma kunyesha, jua lilianza kung'aa na kuchomoza kwa mbali. Kila mahali palikuwa ni bahari. Safina peke yake ndiyo iliyokuwa inaonekana ikielea juu ya maji. Wale watu wakubwa mno wote walipotea, hawakuweza kuonekana tena. Watu hao wakubwa pamoja na mama zao na watu wengine wabaya wote walikuwa wamekufa. Ambapo kama unakumbuka, baba zao hawakuwa ni binadamu kama sisi. Wao walikuwa ni malaika waliokuwa wameshuka kutoka mbinguni. Basi gharika ilipokuja, hawakufa pamoja na watu wengine. Walivua mili ya kibinadamu wakarudi zao mbinguni wakiwa malaika, lakini hawakuruhusiwa tena katika familia ya malaika wa Mungu, wakawa ni malaika wa Shetani. Basi Mwenyezi Mungu aliweza kuleta upepo, nayo maji ya gharika yakaanza kupungua taratibu. Miezi 5 ilipopita, safina hiyo ilisimama juu ya mlima. Zilipopita siku nyingi zaidi, wale waliokuwa katika safina walitizama nje wakaona vilele vya milima. Maji nayo yakazidi kupungua. Kisha Nuhu akamtoa kunguru katika safina kwa sababu ya kuweza kuona mahali pa kusimama. Kunguru alikuwa akiruka akienda na kurudi. Alizidi kufanya hivyo akienda na kurudi kila wakati na kusimama juu ya safina. Nuhu alitaka kuona kama maji yameweza kukauka duniani. Basi baada ya hapo aliweza kumtoa njiwa katika safina. Lakini njiwa huyo pia aliweza kurudi kwa sababu hakuona sehemu ya kukaa. Nuhu aliweza kumtuma tena mara ya pili, akaenda akarudi akiwa na jani la mzeituni mdomoni. Ndipo Nuhu alijua kwamba maji hayo yamekauka. Kisha Nuhu alimtuma tena njiwa huyo mara ya tatu. Mwishowe njiwa huyo aliona mahali pakavu pa kukaa. Ndipo Mungu akasema na Nuhu akamwambia, toka katika safina, chukua familia yako yote na wanyama. Ambapo kwa kipindi hicho walikuwa wamekaa ndani ya safina kwa muda zaidi ya mwaka mmoja. Mimi na wewe tuna imani walifurahi sana kutoka nje ya safina wakiwa tena hai. Sasa bado tuna swali kubwa sana. Walivyotoka nje ya safina, maisha gani yaliendelea? Kitu gani kilijiri? Mimi ni Jimmygodfrey.